Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena kwenye darasa letu la Riyadh Salihin. Leo hii insha Allahu taala tutaangalia kwenye hadithi ya 51, lakini pia hadithi hii ni miongoni mwa ahadithi zinazoelezea subra, uvumilivu, ustahimilivu. Tuanze kwa kusoma tamko lenyewe la hadithi kama lilivyopokewa. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala asema, wa an Sulaiman ibn Surad radiyallahu anhu qala kuntu jalisan ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa rajulan yastabbani wa ahaduhuma qad ihmarra wajhuhu وانتفخت أوداجه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد، لو قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذهب منه ما يجد. فقالوا له إن النبي صلى الله عليه وسلم قال تعوذ بالله من الشيطان الرجيم. متفق عليه. Tunarudia. وعن سليمان بن صرد رضي الله عنه قال كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم ورجلان يستبان وأحدهما قد احمر وجهه وانتفخت أوداجه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد، لو قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذهب منه ما يجد. فقالوا له إن النبي صلى الله عليه وسلم قال تعوذ بالله من الشيطان الرجيم. متفق عليه. Ndugu mtazamaji, hadithi hii imepokewa na kukubaliwa, imekubaliwa au imeafikiwa na Imamu al-Bukhari ikiwa na hadithi nambari 3282 na Imamu Muslim 2610. Hadithi hii kwa ujumla wake inaungana na zile zilizotangulia, lakini pia itashirikiana na zijazo kwenye mlango huu huu unaohusu subira na uvumilivu. Twendeni au tupite, ndugu mtazamaji, neno kwa neno. Wa an Sulaiman ibn Surad radhiyallahu anhu, imepokewa kupitia Sulaiman ibn Surad, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, Allah amridhie. Qal, amesema Sulaiman ibn Surad, kuntu jalisan, nilikuwa nimeketi. Kuntu jalisan, nilikuwa nimekaa. Maa nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia uzuri ulioje wa kikao, upamoja ulioje. Kuntu jalisan maa, nilikuwa nimekaa nimeketi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa sisi tumeketi na kando yetu katika mazingira yale yale Warajulani, kulikuwa au palikuwa na watu wawili, yastabani, wanatukanana, wanasemana vibaya, wanasemeana ovyo. Yeye Suleiman ameketi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kando yao hivi kuna na watu wawili yastabani. Yastabani kwamba yasubu ba'dhuhum ba'dha, huyu anamtukana yule na huyu anamtukana huyu. Matusi ni maneno machafu, maneno mabaya. Kuna kile wanachokiita hata matusi ya nguoni. Warajulani, na huku kuna watu wawili yastabani, wanatukanana, we kadhaa kadhaa, we mwana kadhaa, hunitishi mimi na wewe hunitishi, we hivi. Hali ilikuwa hivyo, na hali haikuwa ya utani. Wa ahaduhuma, na mmoja wa wawili hawa, ingawa wote wanatukanana, lakini huyu mmoja kad ihmarra wajhuhu, uso umemwiva kama mtu vile, mtu mwenye ngozi tumezoea kuita nyeupe, mtu mweupe mweupe akikaa juani sana, kwenye jua kali, uso umeiva, umevilia damu, umevia damu hivi kwa ndani, unavyoonyesha muonekano wake. Wa ahaduhuma, na mmoja wa wawili hawa, kad ihmarra, umefanya wekundu hivi, wajihuhu, uso wake, manake amehamaki kisawasawa. Kuhamaki tunaita Kiswahili, inatokana na neno humq, upumbavu, ujinga. Mtu ukisikia amehamaki, maana yake amejiingiza katika staili ya upumbavu na ujinga. Na ndio maana aliyehamaki anayoyafanya mara nyingi anakuwa ya kipumbavu na ya kijinga. Kad ihmarra wajhuhu, umekuwa mwekundu uso wake. Wantafakhat audajuhu, na mishipa hii ya shingo imemtutumka umu, imetuna kutokana na jazba na hamaki alionayo. Wantafakhat, na imetuna audajuhu, mishipa hii ya pembeni mwa shingo umu, namna hii. Wakiwa katika hali hiyo, utaona wazi madamu mmoja wa hawa alikuwa yeye ndio yuko moto kabisa, mmoja wa hawa alikuwa yuko moto kabisa, kwa sababu anasema wa ahaduhuma, na mmoja wa wawili hao, kad ihmarra, umefanya wekundu kabisa, wajhuhu, uso wake, wantafakhat, na imetuna, audajuhu, mishipa yake hii ya shingo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema kuelekeza kwa hawa aliyowaona na kuwasikia, akasema inni, kwa hakika mimi, la a'lamu kalimatan, nalijua neno hilo, lau qalaha, lau angelisema yule aliohamaki kupita kiasi, ambaye uso umemuiva, ambaye mishipa ya shingo imemtutumka, lau angelisema neno hilo, la dhahaba anhu ma yajidu, ingemuondoka ile hali ya hamaki anayoiona anayo, ile hali ile ingeondoka, ingetoweka. Inni la a'lamu, hakika mimi ninajua, nalijua kalimatan, neno, lau qalaha, lau yule mtu angelisema neno hilo, la dhahaba anhu ma yajidu, ingemuondoka ile hali anayoiona anayo, ingemtoka hali ile alionayo, ingetoweka na akawa mtu wa kawaida. Kabla hajaulizwa akaendelea kusema lau qal, lau angesema yule mtu a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mmezoea kupiga, yani angepiga a'udhu billahi minash shaitani rajim, au angesema a'udhu billahi, najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anilinde. Akisema mtu anajilinda, wake anaomba ulinzi, anakimbilia kwa Allah. A'udhu billahi, najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, minashaitani rajim, na vitimbi vya shetani mwenye kulaaniwa, aliyefukuzwa katika kheri za Mwenyezi Mungu. Angesema hivi, dhahaba minhu ma yajidu, lingeondoka hilo alilonalo, analolikuta kuwa analo, lingeondoka. Kwa hivyo utaona wawili wanatukanana, lakini inaonekana mmoja ndio alikuwa yuko zaidi, huyu mwingine amepoa kidogo, lakini huyu mwingine ni mkali kupindukia. Faqalu lahu, huyu bwana sasa, kuntu jalisan, nilikuwa nimeketi. Hili halizuii kuwa na wengine kama yeye, kwa sababu kuketi huku sio mahsusu kwa ajili yake. Wapo na wengine ambao waliketi. Sasa faqalu lahu, wakasema kumwambia yule mtu aliyehamaki kupita kiasi, aliyepoteza mwelekeo, aliyepoteza dira, ameshindwa kabisa kuidhibiti nafsi yake. Wakasema kumwambia, inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ta'awadh billahi, jilinde kwa Allah akulinde, omba ulinzi kwa Allah akulinde, minashaitani rajim, na shetani aliyelaaniwa, na shetani aliyefukuzwa kutoka kwenye rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tunaona yelo dhahir shairi. Kwa kukupitisha tena, ndugu mtazamaji, sahabiyun jalil, sahaba aliyetukuka Suleiman bin Suradin amesema, kuntu jalisan, nilikuwa nimeketi, maa nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumeketi, tunastafidi, tunapokea ilmu, tunapata maelekezo. Warajulani yastabani, na kukawa na watu wawili wanatukanana. Na hii utashangaa, mazingira si mbali na mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini shetani hakushindwa kuwaharibia majambo hawa watu waliokuwa pale, baada ya kuona wanastafidi wengine, wao hawaharibie. Nini kilitokea hapa? Ndugu mtazamaji, hebu tupate mapumziko mafupi, baadaye tutaendelea na darasa kuona nini kilitokea. Naam, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tuendelee na darasa yetu baada ya mapumziko mafupi. Tulikomea kabla mapumziko ni pale ambapo masahaba waliohadhiri au hadhir katika majlisi Nabii alayhi salatu wassalam, baada ya kuona wapo wenzao, wapo kando watu wawili, na unaona wametajwa watu wawili, si kwamba hadhira haiwajui, lakini ilionekana si vizuri kuwaanika hadharani kwa kuwataja majina. Kasema tu warajulani yastabani, na watu wawili walikuwa wanatukanana. Maana yake yasubu kullu wahidin minhuma al-akhar, kila mmoja anamtukana mwenziwe. Na tumeona wawili hawa hawakuwa katika daraja moja. Wa ahaduhuma qad ihmarra wajhuhu, na mmoja wa wawili wale ulikuwa uso umeiva mwekundu kwa hasira, manake amehamaki sana. Wantafakhat Na imetuna kabisa. Audajuhu, audaji ni wingi wa neno wadji, ni mishipa ile ya shingo ambaye katika kuchinjwa lazima ikatwe. Audajuhu, mishipa yake ya shingo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah akasema, inni la a'lamu kalimatan, hakika mimi nalijua neno, lau qalaha, lau angelisema yule mwenye hamaki neno hilo, pamoja na kuhamaki kwake angelisema akiamini kuwa hili limetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la dhahaba anhu ma yajidu, hiyo hali anayoikuta kuwa anayo ingemuondoka. Lau qala, lau angesema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, neno hilo mara moja tu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, neno ambalo maana yake a'udhu billahi, najilinda kwa Allah, yani natafuta ulinzi kutoka kwa Allah anilinde minashaitani rajim, anilinde na shetani mwenye kulaaniwa, anilinde na shetani aliyefukuzwa na kuwekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Angesema neno hilo, dhahaba minhu ma yajidu, ingemuondoka ile hali anayoikuta kuwa anayo, ingetoweka yote, akawa raha mustarehe. Basi watu wakaona alhamdulillah, hawezi kudhurika ndugu yetu na hali ya kuwa dawa imekwishapatikana. Faqalu lahu, wakasema, wakamwambia yule bwana ambaye anahamaki sana, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu amesema hivi, ta'awadh billahi, jilinde kwa Allah, minashaitani rajim, na shetani aliyelaaniwa. Hadithi muttafaqun alayhi. Taban huyu ilikuwa ni kufikishiwa, ndio dhima ya wafikishaji, na hii fi kulli zamanin wa makan, katika kila zama na kila sehemu. Mjumbe mfikishaji akishafikisha, faqad bari'at dhimmatuhu, dhima yake imebariika, hana hatia mbele ya Mwenyezi Mungu, yuko salama, hana lawama mbele ya Mwenyezi Mungu. Faqad bari'at dhimmatuhu, dhima yake tayari imekuwa bari, hana hatia nayo. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, kwa kumalizika hadithi hii tunakuja katika hatua nyingine. Tunajifunza lipi katika haya? Yako mengi ya kujifunza, lakini yale ambayo unaweza ukayaona kiurahisi ni tabia na pupa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujifundisha, kiasi kwamba ilikuwa majlisi yake, darasa duara yake ile ndio kimbilio la watu wengi. Unawasikia kuntu jalis, kunna julus. Kuntu jalisan, nilikuwa mwenye kuketi. Kunna julusan, tulikuwa ni wenye kukaa. Kwa hivyo cha kwanza kabisa kuonesha pupa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujifunza dini yao, kiasi kwamba walikuwa wao hawakosekani, au kama wanavyosema hawachezi mbali na kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majilisi yake. Lakini pia tunapata kuona wakati huo huo uwepesi wa masahaba wa Mtume Mwenyezi Mungu kuyafanyia kazi yale wanaojifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana huyu kasema, wale mara moja wakalibeba na kulifikisha mahala panapohusika kwa wadau wenyewe. Ni pale walipomwambia Mtume anasema mtu akifanya kadhaa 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 itakuwa hivi. Walimwambia Mtume Mwenyezi Mungu amesema ta'awadh billahi minashaitani rajim, ujilinde. Lakini pia la tatu, shaitani ni kiumbe dhaifu sana, kiasi kwamba neno tu a'udhu billahi minash shaitani rajim likitamkwa kwa ikhlasi, likitamkwa kwa kuamini kuwa Mtume kasema lisemwe hili, naam, shaitani linamdhuru. Sasa je, ni mara ngapi sisi tumekuwa tukimlani shaitani? Ni mara chache sana. Baadhi ya Waislamu kwa mtihani mbaya uliotokea wanalaaniana wenyewe kwa wenyewe sana kuliko wanavyojipa muda wa kumlani shetani. Kwa hivyo hiki kilichosemwa hapa ambacho kalima, kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu yeye hakufanya jambo hili, ni mahususi kwa huyu anayetukanana na mwenzake. Kasema mimi ninajua kalima, lau angesema ingemfaa. Lakini je, hii ni mahususi kwa yule tu? Jawabu hapana, hii ni kwa umma wote wa Kiislamu. Muislamu yeyote katika mazingira kama haya ya hasira, kuona hivi na hivi na hivi, ni vyema kabisa kabisa kumlani shetani pale, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mtu anakuelekezea kero fulani, maudhi fulani, anatafuta shari na wewe, namna nzuri ya kujiepusha na shari ya mwenye shari ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hata hamaki, mimi ndio shetani mwenyewe, sijui kama ndio wewe shetani mwenyewe, lakini mimi ninajilinda na shetani. Aweza kusema ina maana mimi ndio shetani eh? Sijakwambia hivyo, ila mimi ninajilinda na shetani. Kama ndio wewe, kama kuna mwingine, kama kuna mwingine, hiyo sasa ni mada nyingine. Lakini mimi nikiwa Muislamu nimeelekezwa katika mazingira kama haya ya uhasama, mazingira ya taharuki, ya kukasirika, nimehusiwa nitoe tamko. Tamko lenyewe la kukutaka mtu useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, ili uachane na shetani ambaye ni adui. Lakini vinginevyo tatizo lipo. Linaweza likaja swali, hawa watu wamekosa adabu hata katika mazingira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jirani kabisa pale. Watu wangapi bwana wanavuta bangi na kituo cha polisi kile pale? Watu wangapi wanafanya uhuni? Kuna uhuni mwingine mtu anazoea kuufanya. Sisi tunaona watu wanafanya uhalifu wakati mwingine mbele ya macho ya walinzi wa amani. Walinzi wa amani wanazidiwa na hao watu, hawana cha kuwafanya. Ni mara ngapi utakuta wewe maeneo sheria iko wazi, wewe ni driver, umefundishwa, umeelekezwa, alama ziko hapo, pana taa ziko pale, pana ilmu uliopewa, pana askari anasimamia. Lakini utakuta mtu na pikipiki yake anaangalia kiasi hichi tu, anapima mwenyewe kwa macho yake, naweza nikakatiza, anakatiza. Na inawezekana pengine amempakia na abiria ambaye atamlipa pesa na anamuona aliyotaka kukifanya pale, lakini hamkanyi. Ni uhalifu. Wewe usishangae kuona nabii yule pale, watu wamekaa pale wanaambizana ovyo, lakini mwisho wa yote ule ushetani wao umepata dawa, dawa ambayo wewe waweza ukaitumia ikakutibu pia, maadamu utafanya kwa ikhlasi, ukijua kuwa hili limetoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khulasa yote ni kwamba sheitani ni adui, nasi tumfanye adui. Somo la subira hapa linaktadhi pamoja na mengine. Ukiambiwa bwana basi ameisha, sisi tumezoea sana sana watu wakigombana, bwana mswalieni Mtume. Ni kweli salatu ala nabii ibada, lakini kilichofundishwa na Mtume Mwenyezi Mungu katika mazingira kama haya, waona watu wale gwegwe wale gwegwe, sio mswalieni Mtume. Mswalieni Mtume ni jambo jema, lakini sicho kilichoelekezwa pale. Hatusemi wanatenda dhambi, si dawa ya pale. Labda tunadhania huenda watu tumezoea, ukisema mswalie Mtume, mtu hata kama tayari kusala kweli anamswalia Mtume. Labda pangine wanalenga sawa na neno nyamazeni jamaa, msitukanane. Na kweli watu humswalia Mtume pale, Lakini si wale wanaogombana, wale ugomvi unabaki vile vile. Sasa tukumbuke tu hapa, badala jamani, mswali ni Mtume jamaa, mtaumizana hivi. Ni kweli si jambo baya kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni ibada na thawabu zipo, lakini tusisahau kipaumbele ni hili aliloelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazingira haya. Watu wanatukanana, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema kuna kalima mimi naijua, tena amesema kwa msisitizo, inni, hakika mimi, la a'lamu, kwa yakini kabisa ninajua, kalimatan, tamko, lau qalaha, lau angelisema yule mtu, la dhahaba anhu, ingemuondoka kabisa, ma yajidu, ile hali anayokuta inayomshawishi atukane, avurumishe matusi. Nisinukuliwe vibaya kwamba nimekataza kuswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu waongo wengi mitaani huko. Tunachosema katika mazingira haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza tuwakumbushe watu, jama, semeni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndicho kilichofundishwa hapa. Bas, ta'awadh billahi, jilinde kwa Mwenyezi Mungu, minash shaitani rajim. La ukaona hata sio hivyo, hatujakwambia usifanye, lakini kama wafikishaji tunafikisha kwamba katika mazingira kama haya, vurugu vurugu, watu alo wewe hivi, wewe kadha, wewe kadha, wewe kadha, si mahala pake ukae pembeni pale, jamani mswaleni Mtume, jamani sala, jamani jamaa. Hapana, si mahala pa jamani jamani. Waambieni jamani, jilindeni kwa Mwenyezi Mungu, jamani, semeni a'udhu billahi minash shaitani rajim, jamani, hebu semeni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndilo ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema lisemwe, na likisemwa linatija. Lakini pia sambamba na dawa hii ametaja tamko jingine, kupitia hadithi hii ya 52 imepokewa kwa Muadhi, an Muadhi bin Anas radhiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala man kadhama ghaidan, mtu atakayeweza kuizuia ghadhabu na hasira yake akaidhibiti asitende vile inavyomshawishi, wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, na hali ya kuwa yeye ana uwezo wa kufanya hivyo, ana uwezo wa kutenda hilo tendo, lakini akajizuia kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu ana malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume amesema daahu Allahu subhanahu wa ta'ala, mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamwita ala ruusi lkhalaiqi, yani mbele ya viumbe siku ya Kiyama, yauma alqiyama, ile siku ya Kiyama, mbele ya watu wamekusanywa, atamwita amlipe, amtuze hadharani. Atamwita pale hata yukhayyirahu, ili amukhiyarishe, chagua min alhuri, hawa mahur alaini, warembo wa peponi wazuri kabisa, chagua mashaa utakao, ni mali yako. Usiulize ataenda kaa nao peponi au motoni, hapana, madam mahurul aini ni peponi. Kwa hivyo tendo la kuzuia ghadhab, pale mtu inapochemka ghadhab, uwezo anao, lakini akasema kwa ajili ya Allah nasamehe. Allah subhanahu wa ta'ala atamwita ala ruusi lkhalaiqi, mbele ya viumbe. Wapo watu tele mahshar yauma alqiyama, hatta yukhayyirahu, ili amuhiyarishe, min alhuri, katika hawa mahur alain, ma shaa, atakao. Hadithi hii rawahu Abu Daud, ameipokea Imamu Abu Daud wa Tirmidhi na Imamu Tirmidhi, waqal, na akasema Imamu Tirmidhi hasanun, hii ni hadithi nzuri. Bila shaka umeona fadhila ya subira, kuzuia ghadhabu, kujidhibiti, ukaenda vizuri, pamoja na yote hayo ya kuwa utanusurika na kuingia katika mitihani ya kile ambacho pengine ungefanya, lakini siku ya Kiyama kuna malipo makubwa peponi, ikiwa ni pamoja Na kukirimiwa na Mwenyezi Mungu ukapewa wale warembo wazuri wa peponi waitwao mahurul aini. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku subira, aturuzuku uvumilivu, ustahimilivu na kuweza kudhibiti ghadhabu zake na kisha kupata tuzo zake. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.